Ndugu zangu Waislamu wenzangu, maimamu, mashekhe, hatuwezi kukubali sisi Waislamu, hatuwezi kukubali sisi wa Tanzania kushuhudia nchi ambayo iliyotafutwa na wazazi wetu. Nchi hii ya Tanzania miongoni mwa watu waliotafuta hata kuifanya iwe Tanzania isifike kuwa huru, na leo tunaenda zaidi ya miaka 60. Miongoni mwa hao, sisemi kama wengine hawakutafuta, lakini babu zetu miongoni mwao mashehe zetu ni watu walioshiriki kutafuta uhuru wa nchi hii. Kwa hiyo tafsiri yake ni kama hii Tanzania ni mali yetu, ni mirathi yetu. Sisi hatuwezi kuwa kama rafiki zetu hivi, siwezi kutaja nchi gani. Wamejitokeza vijana pale wana miaka 20 wanajiita Gen Z. Alafu wanakwenda wanavunja bunge lao, wanavunja hoteli kubwa iliyojengwa kwa gharama, wanachoma moto barabara zao. Hatuwezi kuwa na vijana wa aina hiyo. Vijana wa Kitanzania wamelelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema adibu auladakum ala thalathi khisali. Nyie Waislamu nyinyi, Mtume ametufundisha toka karne ya 7, anasema wapeni adabu watoto wenu, kaeni nao muwape adabu, muwafundishe adabu, wachague ya kusema, wachague ya kufanya. Thalathi khisali, mambo matatu. Kwanza, hubu nabiyukum, muwafundishe watoto kumpenda Bwana Mtume. Kwa nini Mtume anasema tuwafundishe watoto kumpenda Bwana Mtume? Soma Qur'ani kule, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Mtu akimpenda Bwana Mtume atamuiga Mtume. Hawezi kuiga mama anakaa uchi anatangaza kule, Watanzania nendeni kwenye maandamano tarehe 29. Kwa kipi alichotufanyia huyu mpaka tumtii? Wewe kijana wa Kiislamu, wewe kijana wa Kitanzania, kwa kipi ulichofanyiwa na huyu anayetangaza maandamano ili kuvunja amani ya nchi hii? Kwa kipi alichokufanyia? Tuulizane hapa, amani ya nchi hii ikivunjika, tutakaa hapa kufanya makongamano? Tutawashukuru kina UMATA? Mimi nazaliwa Ujiji, Kigoma. Mnajua tulivyo karibu na Burundi. Najua yale tunasikia kila siku, kuna mtu alikimbia akaacha mtoto wake akabeba paka. Sio uongo. Sio uongo. Kweli. Mimi nimekwenda Burundi mara kadhaa. Mnakwenda kuzika, mnashindikizwa na full battalion. Jeshi ndio linawashindikiza. Jeshi. Na kuna muda maalum wa kwenda kufika. Anatokea mtu anamtukana rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ndio rais wa nchi hii. Haijalishi ni mwanamke au ni mwanaume, ndio rais. Ilitokea hata kwa mashehe wenyewe wakaanza kukumbwa, sijui watu wakati mwingine unadhani Uislamu tumerogwa, wakati mwingine tokea mtu, oh, haiwezekani nchi kutawaliwa na mwanamke. Umeambiwa nchi ya dini. Aikaa pale Ikulu anaswalisha. Mlishamuona, mmemwona kwenye shughuli nyingi. Kaja pale BAKWATA kuswali makao makuu. Mmeona mufti kawaambia pita mbele uswalishe. Nchi ya kisekula shekhe. Mwanamke, wewe unamjua mwanamke? Nguvu ya mwanamke unaijua? Qur'ani imetangaza kitambo toka karne ya 7. Mungu anasema walaisa dhakaru kaluntha. Mwanamke walaisa dhakaru, Mungu ndo alotuumba ndo anasema walaisa dhakaru kaluntha. Bi Hanna, Hanna mama yake na Maryam. Mama yake na Maryam, Hanna anaomba dua, Mungu nijalie nipate mtoto ambaye nikimzaa akae msikitini atumikie msikiti. Mara anajifungua mtoto wa kike. Hanna anapiga magoti tena kwa Mungu, anamwambia ya Rabbi, inakuwaje unanipa mtoto wa kike? Mimi nilitaka awe msikitini. Mtoto wa kike ana dharura nyingi, ana ada zake, ana mida yake, ana hali zake, atawezaje kukaa msikitini ya Rabbal Alamin? Mungu anamjibu Hanna, anamwambia walaisa dhakaru kal untha. Mwanamke niliyokupa wewe Hanna sio kama mwanaume uliomtaka. Walaisa dhakaru kal untha. Sasa nakuonyesha maajabu yangu, Wa inni samaituha Maryam. Mimi Mungu ndo natoa jina sasa. Mwanamke huyu Maryam akapewa jina la nani? Na Mungu. Sasa unapozungumzia Samia, usizungumze kama mwanamke. Dr. Samia, Mama Samia sio mwanamke kama mwanamke. Unaweza ukashtuka. Al-Imam Rahil Ustadh Muhammad bin Shamsaid al-Bir katika maneno yake ana maneno amepata kusema, akasema mawe yote ni mawe, lakini sio kila jiwe ni kama jiwe. Karatasi zote ni karatasi, lakini sio kila karatasi ni kama karatasi. Alafu watu wote ni watu, lakini sio kila mtu ni kama mtu. Haya ni maneno ya Imamu Rahil Ustadh Muhammad bin Shamsaid al-Bir rahimahullah. Tuulizane hapa, ile Kaaba ni jiwe sio jiwe? Hajar al-Aswad ni jiwe sio jiwe? Ndio utafananisha na jiwe la nani? Jiwe la nani hapa wapi hapa Matambini kwa Sheikh Yusuf? Au la Mwanza au jiwe kuu? Tofauti. Karatasi zote ni karatasi. Utachukua Qur'ani ifananishe na karatasi ya nani? Ya gazeti. Tofauti. Watu wote ni watu, lakini ndio utamfananisha na Nabii Muhammad. Hata sisi tunapishana. Mama Samia ni mwanamke, lakini si kama mwanamke. Ndani ya miaka 4 anapewa habari yuko Tanga, Tanga. Mama, rais kafa. Kafa. Sasa tunafanyaje? Wewe unataka utangaze. Moja, lakini pili wewe ndio rais. Mimi sasa wewe. Ghafla. Nyote mnajua al-mautu yati baghtatan wal qabru sunduqul amal. Au sio hivyo? Kifo kinakuja ghafla. Mungu atazami ni mfalme, ni rais, ni nani? Akishafika mwenyewe Rabbul Alamin akifanya maamuzi yake anakuwa. Mzee Magufuli kaondoka ghafla. Mama yuko Tanga ziarani, anaambiwa bwana wewe rais. Mama anasema inshallah kwa nguvu za Mungu, kapokea. Kaapa, anaangalia hivi, anaingia madarakani anakuta miradi chungu nzima. Huu wetu tu hapa Busisi asilimia 24. Ndani ya miaka 4 mwanamke huyu anafuta asilimia 100. Unasema yule mwanamke kama unamjua wewe. Anakuja anakuta Mwanza kuna meli zimewekwa pale, ziko juu ya tereza ile ya kuzitengenezea. Magufuli kaziacha sio asilimia 30, asilimia ngapi? Ndani ya miaka 4 anafuta. Meli sasa hivi inakwenda Bukoba inarudi. Ndani ya miaka 4 hatujasikia. Ndani ya miaka 4 hatujasikia kwamba kuna wafanyakazi wamegoma, kwamba Tanzania ndani ya miaka 4 lini tumesikia wafanyakazi wamekosa mshahara wao? Kama ingekuwa jiwezi, tafsiri yake ni kwamba kungeweza kuwa na madeni, watu wanadai mishahara. Lakini chukua maajabu, ndani ya miaka 6 iliyopita Tanzania haikuwahi kuongeza mshahara. Anaingia Samia ndani ya miaka 4 kaongeza asilimia 30 na kitu. Kajipambanua kwamba huyu ni mwanamke lakini sio kama bwawa la umeme. Tunapokwenda kumchagua Rais Samia hatumchagui kwa sababu ni Muislamu. Futa hiyo akili yako, tunamchagua kwa kazi. Hata sisi mashehe hatuwezi kupimwa kwa maneno au kwa vyeo. Huyu shehe wa mkoa umewafanyia nini wana Mwanza? Sawa, shehe wa mkoa, lakini umefanya nini? Tueleze. Bwawa la Mwalimu Nyerere limeacha sio asilimia ngapi? Kafuta ndani ya miaka 4. Mama huyu kaongeza. Viongozi wa dini tulikuwa tunaheshimiwa, lakini kaongeza heshima kwa viongozi wa dini. Mzee ananiongezea hapa masoko 7 ya majiji, lakini mimi mwenzenu nasafiri. Nataka niwaambieni, tembea nchi nzima kuna miradi ya maendeleo inaendelea. Nchi nzima. Ukiingia pale Shinyanga, taa za barabarani. Sisi kule kwetu Kigoma ulikuwa unaitwa ndio mwisho wa reli. Tulikuwa na barabara mbili toka mkoloni, hii ya Kasulu kwenda Kigoma na ile ya Uvinza kwenda Kigoma. Ndani ya miaka 4 kafuta. Mraatul hadid, mwanamke wa chuma. Huyu mama ni mraatul hadid. Mambo aliyofanya ndani ya miaka 4, huyu Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka 4, marais wanaume wanakiri Kwamba mimi miaka yangu 10 sikufanya kama alivyofanya. Leo hakuna kijiji Tanzania hakina umeme. Hakuna. Sasa wala tusifiche fiche. Mimi nasema Mwanza tuamueni. Tumeamua tujaamua? Walioamua nyoshe mikono. Takbiru. Kazi tulionayo. Kazi tulionayo tarehe 29. Hakuna madhehebu, uwe Mkristo uwe Muislamu, mimi nakuomba toka, toka kapige kura. Na ukishapiga kura unarudi zako nyumbani. Na tumeviomba vyombo vya ulinzi na usalama. Mimi shehe wenu wa mkoa nimeomba hii. Nimepeleka pendekezo langu. Hawa wanasema tu kwanza wanajua. Tuulizeni sisi. Haya mambo ya siasa sisi watu wa Kigoma tunajua sana. Kwa sababu uchaguzi wa watu walikuambia uchaguzi wa vyama vingi umeanza lini? Mtu anakuambia umeanza 95. Wewe uelewi. Uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi umeanza 93 baada ya kuruhusiwa vyama vingi 92. Na uchaguzi wa kwanza ulikuwa kati ya Dr. Walid Aman Kabourou na Suleiman Azim Suleiman Premji. Na warudisheni kwenye tarehe. Mimi yule Dr. Kaburu ndugu yangu Mungu amrehemu aliko anasema hapa tulieni tu. Hapo kuna satellite hakuna wa kuwagusa. Hakuna, inueni mikono, watu wanainua mikono. Serikali sasa wanaandaa fujo. Sinajua migazi ile mchikichi. Watu walipanda juu. Yaani mtu analala siku 3 huko juu. Sikia kuna mtu hapa alitoa natoa siku 10. Rais Samia alifanya nini? Wewe unamchezea rais. Rais ni taasisi. Hapo Waislamu acheni woga. Tukiyasema haya sasa, oh, shehe sasa anaongea siasa. Utanifanyaje niache kuongea siasa? Siasa, ngoja niwaambieni. Na mimi nasema ndio shehe wenu wa mkoa. Siasa ndio maisha. Mtu awe rais mpaka apite kwenye siasa kwa katiba ya nchi yetu. Mtu awe waziri mpaka apite kwenye siasa kwa katiba ya nchi yetu. Maana lazima awe mbunge. Siasa ndio inamtoa waziri wa kilimo, waziri wa mambo ya ndani, waziri wa mifugo, waziri wa nini? Siasa. Unasemaje sisi tusiongee siasa? Sasa mtanisamehe, inawezekana. Asante. Nimetunzwa hapo. Sasa mtanisamehe, inawezekana UMATA hamkutaka niyaseme haya. Mtanisamehe. Inawezekana hamkutaka. Mimi nasema twendeni tukachague viongozi walio bora. Tukachague amani. Tukachague utulivu. Tukachague mshikamano wa Tanzania. Habari ya kuja kudanganyana hapa bana, mimi nimekuja na mbegu bora. Mimi na mti wa mchungwa, na mti wa malimawe, na mti wa mpera. Unatoa mapera 40. Naomba uchukue mbegu hii, lakini huu mpera uliokuwa nao unakupa matunda mapera 5, 10 ukate. Huo ni uhaukalsha. Naona kubali unachukua ule mpera 40 mbegu, au jui itaota au ioti, au jui mwaka huo mvua itanyesha au hainyeshi. Unaacha mpera wako ulikuwa unakupa 5, 6, mashallah. Twendeni tarehe 29 tukapige kura. Na kila mmoja wetu amlaani anataka kuvuruga amani ya nchi yetu. Halafu tuzidishe upendo na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Mtu asikudanganye bwana, hii nchi sio ya Kiislamu wala nchi sio ya Kikristo. Tuzidishe upendo. Mungu ndani ya Qur'ani anasemaje? La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Sadaqallah. Mungu hajakatazeni kuishi kwa wema na wasiokuwa Waislamu. Kwa muda ule hawajakupigeni vita wala hawajatoeni kwenye miji yenu. Kaeni nao kwa wema. Na akiwa mgombea ni Mkristo tunampima, yuko vizuri, mpe kura. Wala tuchaguani, sisi tunachagua shehe au tunachagua askofu? Wa Tanzania tunakwenda tarehe 29 kuchagua rais wa nchi, kuchagua wabunge, kuchagua madiwani. Hakuna habari ya kuchaguana kwa dini. Na mkutano huu wa UMATA umekuja kuhimiza amani na upendo. Kuna sisi twendeni, hasa kina mama, mna kazi kubwa ya kukaa na watoto wenu kuwakemea. Mwanamke unapomtukana mwanamke mwenzio, tena unatukana kwa maumbile, umejitukana mwenyewe. Umejitukana mwenyewe.
Mimi jamani niwahusie tu, huyu Rais Samia tumpende. Tuko tayari kumpenda? Na nimeambiwa anarudi hapa kufunga. Tumepewa heshima nyingine bwana. Tarehe 29 anakuja kufunga, 28 atafungia hapa kampeni. Jambo kubwa kabisa wametufanyia serikali. Mimi nashauri tumuonyesheni ihsani. Aljazau ihsan. Hakuna nchi, hakuna mtu abaki ustadi. Tokeni kule Mkolani kuja kujaza uwanja huu. Kama mnadanganyana hapo, sisi sisemi madhehebu nyingine, lakini kuna baadhi ya watu wanatisha kila siku, kuitisha serikali. Na ile ni kuitisha serikali. Wewe unajua sisi tuko milioni 22. Sisi nchi ina milioni 60 na kitu, sio hivyo? Nyewe peke yenu mkiwa milioni 22. Madhehebu nyingine ikiwa milioni 8, nyingine 13, nyingine 72. Sasa sisi Waislamu maana yake hatupo. Sio, mnanielewa? Mnanielewa? Kuna baadhi ya watu wanatisha serikali. Yeye ni kutisha. Sasa tuwaonyeshe kwa vitendo. Tuchezea bwana. Sisi tutoke baada salati al-fajr. Unaelekea kituo cha kupiga kura. Sallallahu ala Muhammad. Kama ni imamu sio peke yako. Jamani tumemaliza swala. Twendeni. Imani dunyaka kaannaka taishu abada wa amali akhiratika kaannaka tamutu ghada. Imamu mwenyewe wala usione haya, unaenda kutimiza dunia yako. Chukua waumini wako, twende. Unafika pale unapanga mstari, imamu uko mbele. Unahakikisha mmoja mmoja kapiga. Ukimaliza unatuondokeni sasa. Tunarudi kwenda kutafuta riziki. Fa idha qudiyat salati fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Saleni Mtume. Nendeni mkapige kura, msipangiwe mchague nani. Nendeni mkachague amani, nendeni mchague umoja, kachagueni maendeleo, kachagueni uzalendo, utu, ubinadamu, na tuzidishe dua. Wazee wetu ilikuwa kwenye vipindi kama hivi dua zinazidi. Mimi nimeshatangaza vile vituo vyetu vyote vya kulea watoto, tarehe 23 tutaanza dua mpaka kupiga kura. Tutaanza saumu mpaka kupiga dua, mpaka kupiga kura. Tutafunga. Mzee Ali Hassan Mwinyi alishambuliwa sana wakati wa awamu ya pili. Shambuliwa kweli kweli. Akajitokeza Sheikh Qasim bin Juma bin Khamis the Muslim Muhammadan pale msikiti wa Mtoro. Akatangaza isome laisa laha min dunillahi kashifa, ikasoma nchi nzima. Mpaka Mzee Mwinyi akamaliza madaraka yake salama. Na sisi tuseme laisa laha min dunillahi kashifa. Tuseme wote laisa laha, laisa laha min dunillahi kashifa. Tumuombee dua mama, tuiombee nchi hii. Nchi lazima iombewe. Juzi kwenye dua yangu pale kwa namwombea rais kwenye mikutano nilisema hii nchi imetafutwa kwa dua. Hii nchi wala msifiche fiche, wazee wetu wametumikia na ushahidi upo. Mwalimu Nyerere anatangaza mwenyewe na anasema nimefunga nikataka aspro. Sheikh Ramia akaniambia subiri kidogo. Baadaye ilipofika muda wa iftari nilipokwenda kufuturu akaniuliza nikupe aspro. Akasema, nikamwambia nimetosheka. Sasa haikuwa kichwa hiyo, ilikuwa hanga. Alijua wewe hujazoea. Tumefunga hapa. Sasa akitokea mtu anataka kusema oh, tunataka hii tuandamane, tuivuruge nchi, si kitanuka, tumwambie bana hilo haliwezekani. Na dawa kwamba haliwezekani, twendeni tukapige kura. Kama mchezo unataka kuchezwa ni kwamba umejiandikisha watu milioni 30 mfano. Alafu Mama Samia apate kura milioni 7. Ili dunia iseme kwamba unaona hakuna anayemtaka. Wamejiandikisha watu milioni 30, wameenda milioni 7. Sasa lazima tuionyeshe dunia. Ile dunia, Marekani, Uingereza, sio Denmark, si wapi wapi, hizi nchi za jirani zote. Hao watu wanasema sema vimba macho, wanasema semaga ovyo hao. Tuwaambie kwamba sisi tuko na huyu mama kwa sababu aliyofanya ndani ya miaka 4 hajawahi kufanyika. Tumuombee Mwenyezi Mungu ampe afya na UMATA njooni tena Mwanza. Kwa sababu tumeambiwa waatul buyuta min abwabiha, ingieni kwenye majumba kupitia milango yake, na nyie milango ndio imeipitia. BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mmepita, na baadhi viongozi wangu wengine walio kwenye UMATA humo ni viongozi kindaki ndaki wa baraza. Basi taasisi zote Mwanza sisi tuko pamoja. Na tuna baraka sisi, tuna baraka yetu hapa Sheikh Al-Buhri. Huyu ni baraka yetu, watu hawamjui. Huyu ni mtoto wa Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed Al-Buhri.
Na mimi nimefika mpaka kwao kule kijijini kwenu Tanga kunaitwa yeye, nimekwenda Namgubo kwenda kuwazuru wote wale. Kwa hiyo ukinichezea mimi na radhi za Mungu. Nimekwenda Namgubo mimi. Huko Narugubo ndio kwenye kila kitu. Si umeelewa? Kwa hiyo tuwaunge mkono hawa. Sheikh Sururu kama mnavyomjua, hakubali kushindwa kwenye jambo la kheri. Nampenda sana. Mwenyezi Mungu ambarikie. Musa huyu ni watu wa kheri hawa. Watu wanafanya kazi kubwa. Nyie wote hapa yuko kaka yetu, baraka yetu ndani ya hii UMATA ya Mwanza. Kaka yetu, baraka yetu Sheikh Hussein bin Amir Maftah. Ile Mwanza haiwezi kuwa Mwanza kama huyu hujamtaja. Hata Maka sina watu wake bana, Madina ina watu wake bana. Huyo hapa Amir Maftah ndio watu waliorudisha tarika hapa. Watu wamesimama kumtetea mtume kwa miaka yao yote mpaka anakwenda akhera. Baba yake na umma. Sheikh Amir Maftah. Sallallahu ala Muhammad. Basi mimi nataka kusema haya, nawakaribisha wageni wangu wote. Nyie wote ni wageni wangu na msiondoke mpaka mje ofisini, mje msaini kitabu na Mwenyezi Mungu awabarikie. Lakini ujumbe wangu kwenu ni amani. Tuondoke na amani. Ujumbe wa amani. Sisi tunaitwa al-Islam, al-Muslimun, watu wa amani. Al-Muslim man salima al-muslimuna bilisanihi wa yadihi. Wewe Muislamu unaanzaje kuwa mtu wa kuvunja sheria, kufanya fujo? Wewe pinga, kataa. Na ikiwezekana kila mzazi, natoa wito, kila mzazi akakae kikao na familia yake. Waite watoto wako barubaru, vijana wako, waite mabinti zako, waambie Allah Allah, amani, amani. Naomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamani, tumruhusu shekhe safari yake. Kaa hivyo inshallah, tutakusikiza sisi, niendelee inshallah.
Naam, watukufu wageni wetu, wahudhuriaji wa kongamano letu la Umoja wa Maimamu UMATA, tulikuwa tukimsikiliza kiongozi wetu wa mkoa wa Mwanza, Shekhe wa mkoa. Kwa hivyo yeye anaondoka katika safari.